Uhali gani ndugu mtazamaji wa kipindi chako bora kutoka hapa Nyembela Central Zone, na leo tumekujia na darasa fupi, darasa bora ambalo utalipenda na kulifurahia. Lakini kabla ya kuendelea kuitazama video hii, na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kutoa komenti zako kuhusiana na somo letu la leo. Leo tutakwenda kujifunza namna gani tutaweza kutoa weusi wa aina yote ile katika makwapa pamoja na mapajani. Watu wengi wana matatizo kama hayo na ameshindwa kujua namna gani anaweza kutoa huo weusi. Lakini leo nimekujia na suluhisho. Kwanza kabla ya yote unahitaji vifaa ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kuweza kufanya mwendelezo wa hii kitu. Kitu cha kwanza ambacho unahitajika kuwa nacho, uwe na glasi yako safi ambayo umeiosha vizuri, lakini pia uwe na tunda la limao. Limao watu wengi wamezoea kulitumia katika kachumbari, katika vitu tofauti tofauti, lakini kwa leo unatakiwa uwe na limao kwa kazi mbadala ya kuweza kuondoa weusi katika makwapa. Hatua zifuatazo ambazo unaweza kuzifanya kwa ajili ya kuweza kuondoa huo weusi. Hatua ya kwanza, chukua limao lako, lioshe vizuri kabisa. Baada ya hapo likate. Ukishalikata likamue vizuri, kamua vizuri kwenye glasi yako safi. Ukishamaliza basi unaweza ukachukua yale maji yako au juisi ya limao ukaanza kupaka katika sehemu ambayo yenye weusi, aidha makwapani au mapajani. Unaweza ukapaka kwa muda wa dakika 5, lakini pia unaweza ukafanya hivyo kwa siku mara mbili, asubuhi na jioni. Ukishamaliza kupaka tu dawa yako, unaweza ukaoga vizuri, ukajiosha na kupaka mafuta. Ndani ya siku 5 hadi 7, naamini utaanza kuyaona mabadiliko. Naamini utafurahia elimu yangu hii niliyoitoa, na siku nyingine tena nitakuletea kwa jumbe mwingine zaidi. Lakini nikukumbushe tena, usisahau kucomment, kulike pia na kusubscribe channel yetu ya Nyembela.